Nini hivi? Kwamba wewe mja unapofanya jambo la upotovu, jambo la dhambi, Allah hakuhukumu kukupa dhambi kwamba umefanya jambo la dhambi. Tuko pamoja? Mpaka akuletee ujumbe ubainishiwe kwamba hili halifai. Tupo eh? Hapo ndio sasa ukibisha, ukifanya, ndio Allah sasa anakuhukumu na anakuandikia kwamba ni mpotevu. Lakini kama utafanya upotevu hali ya kuwa hujapata wewe ujumbe, hajaja mtu kukwambia kwamba hili jambo sivyo na hujalifahamu kwamba sivyo, Allah hata kama unafanya sivyo hakuhukumu kukupa dhambi kwa sababu wafanya sivyo. Nafahamika eh? Mpaka akuletee wewe akubainishie kitu cha kujiepusha na uovu huo, maana yake akuletee ujumbe ya kukufahamisha wewe kwamba jambo hilo vipi halifai. Ndio kama kule katika suratu Israi Allah anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatui sisi kuwaadhibu tu viumbe mpaka tuwapelekee mjumbe. Fa idha aradna an nuhlika qarya, tunapotaka kuangamiza kijiji, kwa maana ahlu qarya, amarna mutrafia, lazima tupeleke mjumbe aamrishe watu kufanya mema. Kwa wale waamrishwe wale mutrafiha, wenye kutaka starehe waamrishwe kufanya mema, fafasaku fiha, waasi. Hapo ndio fadammarnaha tadmira. Tuko pamoja eh? Lakini sasa hii pia ina masharti jamani, si kwamba ndio iko hivyo katika ala itlaqihi kwamba wewe ukifanya jambo la upotovu Allah hakupi dhambi tu kwa sababu hajaja mtu kukwambia kuwa halifai na wewe hujui. Haiko hivyo kwa mutlaki eh? Hii ipo kitakidi kwamba kivipi, kwamba sawa utahukumiwa kwamba we hujapotoka hata kama wafanya upotovu, madhal hajaja mtu na hujapata ujumbe wa kukufahamisha kwamba hilo halifai. Itategemea na mazingira unayoishi, itategemea na mazingira unayoishi. Kwa mazingira ya kwetu Zanzibar kwa mfano, hiyo hukumu haipo kwako, ambaye ni Muislamu, umezaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu. Kwa Zanzibar yetu jambo kama hulijui eti ufanye upotovu halafu eti usihukumiwe kwa ni mpotovu eti kwa sababu vipi hujui, hajaja mtu wa kukwambia we kwamba hili jambo silo. Kwa sababu mazingira yetu tulionayo ni mazingira ya kielimu. Mji wetu tuliona mji wa kielimu, ni mji wa kielimu. Maana yake elimu, maulamaa, mashekhe wamejaa na waalimu wanaofundisha dini. Sasa wewe kuwa mpaka leo hujajua Allah nini ataka nini hataki, na una umri kama wangu, sababu huna. Sababu huna. Ina maana wewe umetaka kusudi kujitia ujingani, hujataka kufuatilia. Sasa kwa hoja ya kwamba mie sijui haikubaliki. Kwa kwetu itakubalika kwa baadhi ya watu tu, labda yule ambaye kasilimu sasa, alikuwa sawa anaishi Zanzibar kwa mfano, lakini hakuwa Muislamu, ndio kwanza kasilimu sasa. Huyu yeye akifanya mambo baada ya kusilimu ambayo sio wakati hajapata ujumbe, huyu anakubaliwa kwamba yeye hawezi kuhukumiwa mpotovu kwa sababu ni mgeni, mazingira yake ndo kwanza kaja juzi juzi. Lakini mimi na wewe tokea babu wa babu wa mababu ni Muislamu, uko Zanzibar hii iliyojaa misikiti, iliyojaa madarasa, iliyojaa walimu, iliyojaa mashekhe, alafu mpaka leo wewe hujui. Usije ukajipa moyo kwamba eti hujui, wewe utakuwa huhukumiwi mpotovu. Wewe ni mpotovu tu utakuwa. Wama kana Allahu liyudhilla qauman, haiwi kabisa kwa Allah kuwahukumu watu ni wapotovu, baada idh hadahum, baada ya kuwaongoza katika Uislamu, hata yubayyina lahum, mpaka awabainishia awaekee wazi wao ma jambo ambalo yatakuna cha kujiepushia na uovu huo. Inna Allaha, hakika Allah, bikulli shay'in alimun, kwa kila kitu yeye ni mjuzi, anajua.